Ukatili wa kijinsia ni tatizo kubwa ambalo linawanyima uhuru wanaume, wanawake na watoto kufurahia haki zao za msingi ambazo pia ni haki za binadamu.
Kwa miaka 39 sasa, TAMWA imekuwa katika harakati za kushirikiana na jamii, watunga sera, lakini hata na wadau wengine wanaohusika katika masuala ya uzazi wa mpango, afya ya uzazi pamoja na masuala ya kujamiana katika makundi yote, yani kuanzia vijana mpaka watu wazima wa miaka 18 mpaka 49. Na tumekuwa tunafanya hivyo kwa sababu hii kwanza ni haki yao wananchi kuweza kutambua na kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na afya ya uzazi pamoja na masuala ya kujamiana, lakini vile vile ni haki yao kuwa na sheria ama sera ambazo zinaweza zikawalinda ama zikalinda na kutoa miongozo katika maeneo haya ya afya ya uzazi pamoja na kujamiana.
Nilibakwa nikiwa na miaka 10.
Nilipigwa nilivyorudi pale mpaka ngatiwa kwenye roba.
Nikahangaika nayo ile mimba hadi miezi 9, nikimtafuta kwenye simu hapatikani.
Utafiti uliofanywa na Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA unaonyesha kuwa wanawake na watoto wa kike hukumbwa na aina mbalimbali ya ukatili wa kijinsia katika masuala ya haki ya afya ya uzazi na haki ya afya ya uzazi wa mpango.
Tunatamani kuona jamii yetu inabadilika. Matukio haya hayafumbiwi macho, watu hawakai kimya, wanayazungumzia. Lakini pia viongozi wetu kwenye jamii zetu nao pia kushiriki katika sehemu ya utatuzi wa hizi changamoto. Kuna matukio yanatokea katika maeneo, unaweza kukuta wanakwambia kiongozi taarifa anayo au kiongozi hana taarifa. Sasa wao kama viongozi na wao pia wana play part gani katika kuhakikisha kwamba katika maeneo yao changamoto kama hizi zinapojitokea wanahakikisha vipi zinafanya nini, zinapata utatuzi.
Afya ya uzazi ni ustawi wa kimwili, kiroho, kiuchumi, kihisia, kijamii kwa mwanamke na watoto wa kike. Kwa hiyo hapa tunaona kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaunda hiyo afya ya uzazi iliyostawi. Haki ya kwanza ya kisheria, mtoto au mwanamke ana haki ya kuzuia mimba. Tunagusia kwenye uzazi wa mpango. Haki nyingine ya kisheria ni kupata taarifa kuhusu mwili wa mtu na uzazi. Unapojihisi ni mjamzito, tafadhali ripoti kliniki ili waanze na wewe.
Huduma ya afya ya mama na mtoto kabla na baada ya kujifungua ni muhimu ili kupunguza matukio hasi yanayoweza kujitokeza kwa walengwa.
Huduma zangu za hapa Mara ni kuhudumia wajawazito, ni huduma ya baba, mama na mtoto. Tukianzia na wajawazito, tunawapa huduma tangia wanapoanza mpaka wanapojifungua miezi 9. Kwa hiyo kwa kuja kliniki mapema na kufanyiwa uchunguzi vizuri, hasa chini ya wiki 12, huyu mama atakuwa salama na atatunza mtoto wake vizuri mpaka atakapofikia muda wa kujifungua. Na watoto ni wanapotangia wanapozaliwa mpaka wanapotimiza miaka 5. Huwa tunawashauri kwanza kliniki chini ya wiki 12. Mtoto akishazaliwa tunampa chanjo ya BCG na tunaendelea na chanjo zingine baada ya kufikisha wiki 6, yaani 42. Kisha ataendelea na chanjo mpaka anapomaliza na kuendelea kumkea mpaka anapofikisha miaka 5 kwa kuwapa elimu ya afya.
Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA wameamua kushirikiana na jamii kupitia viongozi wa serikali za mitaa na vijiji kuomba kufanya mijadala ili kuhamasisha wanajamii wazungumze kwa uwazi bila woga kuhusu changamoto wanazokutana nazo katika kutafuta haki stahiki za afya ya uzazi na mahusiano. Lengo la mijadala hii ni kujadili mikakati ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa kike katika jamii.
Jamii yetu kwa muda mrefu imekuwa ikilea mfumo dume ambao unawapa baadhi ya wanaume mamlaka ya kimwili na kiakili juu ya wake zao au wapenzi wao. Ni wakati sasa wa kusema inatosha. Natoa wito kwa viongozi wa jamii, wazazi, walimu, viongozi wa dini na taasisi zote kushirikiana katika kutoa elimu, kusaidia wahanga na kuhakikisha sheria zinasimamiwa. Tusione haya kuzungumzia haya mambo kwa sababu maisha ya wengi yanaharibiwa kwa kimya.
Niliolewa mwaka 98, ndoa kabisa ya Kiislamu. Tukapata watoto wetu wawili, wa kwanza wa kike, wa pili wa kiume. Mambo yanaanza kuwa mabaya, mimi na baba mtu. Basi yule mwanangu wa kwanza akaacha shule hapo, hamna msaada wowote.
Kama ni mke wa halali wa ndoa, nakosa huduma zote za, yani katika haki ya msingi, huduma zote za mke kama mke nakosa. Sina huduma aina yoyote ile ambayo naipata, licha ya matunzo kwa ajili ya watoto, pia hata huduma ya kama mke pia nayo siwezi kuipata kutokana na mume kama vile alivyoondoka.
Hamna amani, hamna amani, hamna kupika, hamna kupakua. Mimi ndo siku hiyo nikatoka kaenda kuuza mboga, nikarudi jioni, nilipigwa nilivyorudi pale mpaka ngatiwa kwenye roba. Kipigo hicho. Kantia kwenye roba kana kunitupa lelini, maji nigongwe na treni nikana nimekufa.
Ukatili ni ile kitu ambacho unakifanya kinamletea madhara mwenzako, ambacho yani kitamgusa yeye kwa hisia, mwili kuonekana, yani kitendo tu kitakuwa kibaya, basi ule ni ukatili.
Maisha ya mke na mume siku zote yanaaminika kuwa yanajengwa na umoja kwa kushirikiana katika masuala yanayohusu familia husika, upendo na uaminifu ikiwa ndiyo msingi wa ndoa.
Migogoro katika familia hamtaki kuimaliza. Leo sisi tunashangilia mno harusi, sherehe, kupendeza, kumeremeta kuliko ndoa yenyewe. Maana yake nini? Jumla mashauri 16,095, 16,095 mashauri ya ndoa yamefanyiwa kazi kupitia ofisi za ustawi wa jamii kuanzia ngazi za halmashauri hadi taifa, ambapo kati yao mashauri 2555 yamepelekwa mahakamani na 2494 yanaendelea kusikilizwa. Hivi unafikiri kwamba ni miaka mitano hivi? Hiyo ni data ya kuanzia tu hapo Julai mwaka jana mpaka Machi hii.
Nini kinahitajika ili kubadili fikra za jamii kwa ukatili huu unaoendelea na nani awajibike kuleta mabadiliko?
Kinachotuumiza sisi, inafikia hatua ile tukae tule watoto, baba huelewani na mama, mama haelewani na wewe. Ndio hapo nafikia kipindi sasa nitapokuacha wewe na watoto wako nikaondoka zangu.
Ubakaji ni udhalilishaji wa kingono. Mtu aliyebakwa hupata maumivu makali, huwa na msongo wa mawazo, kukosa kujiamini, hofu ya kuweza kupata maambukizi na kujiona hafai katika jamii.
Mimi nilibakwa nikiwa na miaka 10. Nilipata maumivu. Nilipata maumivu makali.
Mtaani ubakaji upo na wabakaji wapo. Kuna binti anaitwa Beatrice Bite. Changamoto ya Bite, kabakwa, na alikobakwa ni kwenye kilabu cha pombe.
Ili kuepukana na huu ukatili hasa wa ubakaji kwa watoto, huwa tunawashauri watoto wanapotoka katika mazingira ya shule wasitembee mmoja mmoja, watembee wakiwa vikundi vikundi. Unapomwelimisha mtoto ana uwezo wa kushika vile unavyomfundisha na ana uwezo wa kujilinda mwenyewe.
Tukimpa elimu mtoto, tukawapa elimu viongozi juu ya masuala mbalimbali, maanake tunaweza tukapunguza ukatili na ubakaji katika jamii.
Wazazi wengi tukubali, sio wazazi wa kiume wa kike. Unakuta baba yuko serious na kazi zake, mama yuko serious na kazi, hata kama hana kazi atatafuta tu cha kufanya, vikoba. Umeona? Unamwacha nyumbani mtoto ana miaka 4, 9, 10 na mfanyakazi ambaye hujui tabia yake ikoje.
Tofauti na huko zamani ambako ilikuwa mtoto ni wa wote katika jamii husika. Sasa hivi unakuta jamii ni ya wazazi na mtoto wao ama na watoto wao peke yao. Kwa hiyo wanakuwa katika nyumba yao, pengine ina ukuta mkubwa ama ni nyumba kubwa ambayo hata kelele haiwezi kurudi nje. Humo ndani kunafanyika ukatili ambao unawapata wanawake, unawapata watoto wote wa kike na wa kiume, na wanashindwa kuweza kujitetea kwa namna yoyote ile.
Mradi huu unalenga namna ya vyombo vya habari na wanahabari wanavyochechemua masuala ya uzazi na afya ya uzazi ili kuleta athari chanya na mabadiliko na uelewa katika jamii.
Ili darasa litolewe kwa kina mama wa wasichana kwamba wajiamini. Yaani mwanamke ukisimama bila unaweza, ukisema mimi naweza, unaweza. Kinachotuumiza kwamba da, mimi nitaenda wapi na watoto, mimi nitaanzaje? Kile ndio kinachofanya wanawake sisi tuzidi kuumia, tuzidi kunyanyasika, tuzidi kuvumilia kitu ambacho kipo kila siku kinatuumiza kila siku, kizazi na kizazi.
Kwa sasa hivi kiukweli kwenye vipindi vya msingi, yani kwa mfano kama masuala ya ubakaji, unyanyasaji wanawake, jinsia na watoto, hivi vipindi kwa sasa hivi huwa hatuvipati, yani hizi elimu tofauti na kipindi cha nyuma. Yani kwa sasa hivi hivi vipindi vimekuwa ni vichache sana yani.
Kwa nini tunaona kwamba hili ni jambo endelevu? Suala la afya ya uzazi na haki ya afya ya uzazi ni suala la kijamii ambalo haliwezi kubadilika kwa usiku mmoja ama kwa wiki moja, lakini pia kuna watoto ambao wanakuwa hawajapata ile elimu, lakini pia binadamu ana kawaida ya kusahau. Kwa hivyo tunaendelea kutumia vyombo vya habari na kufanya tafiti hizi, kwanza tuone mabadiliko kama endapo kuna mabadiliko yoyote au kuna maeneo mapya ambayo yameibuka. Kwa mfano hivi sasa tumeweza kuona kwamba kulingana na teknolojia nayo imeweza kuathiri chanya, lakini pia na kuathiri hasi masuala ya afya ya uzazi. Lakini pia tumeona kwamba kutokana na maendeleo ambayo yametokea katika jamii, unakuta kwamba jamii nayo inaanza kujitenga tofauti na huko zamani.